Imetimia saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, mtazamaji, ishara kwamba ndo mwanzo wa taarifa zetu za Mwale wa Kirk jioni hii ya leo. Karibu tuambatane hadi tamati. Ni fahari yangu kuungana nawe tena hewani Jumanne hii tuliojaliwa na Maulana. Ila kwanza, kabla hatujaangazia tuliokuandalia mboni mengi tu kwa kina, hebu kwanza kabisa tupate vipasho.
Hiyo ni ahadi. Hiyo ni
Raila Odinga apigia debe Azimio la Umoja katika maeneo ya Embu na Tharaka Nithi, huku akiwapokea wafuasi wapya kwa mrengo wake.
Mimi nitasimama na hawa vijana mpaka wapate kazi.
Naibu wa Rais William Ruto atamatisha ziara yake eneo la Pwani hii leo kwa kuwapiga jeki wafanyabiashara wadogo.
We'll be expecting the entertainment start around 7.
Na matayarisho ya sherehe za Mashujaa hiyo kesho zakamilika, mbwembwe ikitarajiwa kuwepo kwenye uwanja wa Wang'uru. Na mtazamaji, karibu. Mfasiri wa lugha ishara ni Fresh Wanjiku, mimi wa kwetu wananifahamu kama Faith Kaulu. Gumosi Gupili, tuambatane hadi tamati. Sasa kinara wa ODM Raila Odinga amekamilisha ziara yake ya siku mbili katika ukanda wa mashariki eneo la Mlima Kenya, akilipigia debe azimio lake la umoja. Odinga amekariri ahadi zake za kuyabadili maisha wa Kenya kwa kuyashughulikia mahitaji yao. Ni taarifa tutakayokuwa tukiandaliwa tu kwa muda usiokuwa mrefu, ila kwa sasa hivi hebu tuangazie taarifa yake naibu wa rais Daktari William Ruto ambaye hii leo amekunja jamvi la ziara yake ya kisiasa katika eneo la pwani ya Kenya. Ruto aliendesha shughuli ya kupiga jeki vikundi vya bodaboda na wafanyabiashara wa viwango vya chini katika eneo la Mpeketoni na baadaye katika eneo la Mkunguni Square, kaunti ya Lamu. Amekiri kwamba chama cha Jubilee kilikuwa imara katika njia ya kuimarisha maisha ya Wakenya kabla ya maono yao kuvamiwa na baadhi ya wanasiasa ambao Ruto amewataja kama maadui wa mwananchi wa kawaida.
Lakini vile wamenipangia mimi pia nimewapangia mbaya sana. Hawawezi. Hawawezi.
Baada ya kuzuru maeneo mbalimbali katika pwani ya Kenya ili kutafuta uungwaji mkono wa kisiasa, Naibu wa Rais William Ruto amefunganya virago siku ya leo akiwa na jumbe nzito kwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga.
Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka kuwa rais wa Kenya, akatafuta mwanaume wa kusimama na yeye ndio apate kiti ya rais. Bwana mtu ya kitendawili alikuweko, huyu wa katikati wa Watermelon alikuweko, wale wa Cerelac wale walikuweko.
Ruto ambaye juma hili alijipata matatani alipotumia kivumishi tapeli alipokuwa akirejelea uhusiano wake na Rais Uhuru Kenyatta, hii leo ameshikilia msimamo wake kwamba hatua ya Rais Kenyatta na kinara ODM Raila Odinga ya kujaribu kufanyia katiba marekebisho kupitia mchakato wa BBI ni dhihirisho la usumbufu kutoka kwa viongozi hao. Ruto anakiri kwamba cha mno kwa sasa ni hali duni ya maisha ya vijana wasio na kazi.
Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka kuwa rais wa Kenya, akatafuta mwanaume wa kusimama na yeye ndio apate kiti ya rais. Bwana mtu ya kitendawili alikuweko, huyu wa katikati wa Watermelon alikuweko, wale wa Cerelac wale walikuweko.
Mbunge wa Malindi Bi Aisha Jumwa, ambaye kwa wakati mmoja alikuwa mwandani wa karibu wa kinara ODM Raila Odinga, hakuwa na maneno ya ukarimu kwa Bwana Odinga na azimio lake la umoja.
Na mukasema huyu mzee wa vitandawili hatumtaki, ni muongo, ni tapeli wa kisiasa, na hivi sasa amekuja na kitu kinaitwa azimio la matapeli. Tunaelewana? Anawadanganya hapa, anawaambia ati ni azimio la umoja, lakini ndani yake na ukweli wa hilo azimio ni azimio la matapeli.
Baadhi ya wandani wa kisiasa wa Ruto aidha wamemwomba Rais Kenyatta kutupilia mbali kafyu hapo kesho atakapohutubia taifa ili kuokoa hatima ya uchumi wa taifa hili.
Na ajue ya kwamba shujaa wa Kenya ambaye ni mwananchi amekaa amefugiwa miezi mingi sana. Biashara zimeharibika, makazi zimeharibika. Nataka niambie rais wetu kesho lazima afungue kafyu.
Ruto hapo kesho anatarajiwa kuhudhuria sherehe ya siku ya Mashujaa itakayoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta, hii ikiwa ni baadhi ya fursa ya kipekee ambayo viongozi hao wawili wataendesha hafla ya kitaifa kwa pamoja. Cornelius Somuse, Mwale wa Kirk.
Matayarisho ya sherehe za siku ya Mashujaa hiyo kesho zimekamilika.
Katibu mkuu kwenye Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibicho ameweka wazi kuwa uwanja wa michezo wa Wang'uru utafunguliwa saa 10 asubuhi, hafla hiyo ikitarajiwa kuanza rasmi mwendo wa saa 4. Hatimaye moja na moja zimekwisha jumlisha mbili kwenye maandalizi ya sherehe za Mashujaa hiyo kesho. Uwanja wa michezo wa Wang'uru ukiwa tayari kwa shamra shamra za sherehe hizo. Burudani kamili ikitarajiwa kuanza saa 2 asubuhi, Wakenya watakaokuwepo wakitumbuizwa na wasanii mbalimbali.
Tomorrow we shall be able to open the stadium for Mashujaa by 4 o'clock. We shall be able up and running so that if
We'll be expecting the entertainment to start around 7:30 when everyone is seated, and that will proceed until we receive our VIP at 10:30.
Licha ya wakazi wengi kutaka kuhudhuria sherehe hizo moja kwa moja, Katibu Kibicho amesihi wakazi ambao hawana mwaliko rasmi kusalia nyumbani na kufuatilia kwenye runinga ili umbali wa kimwili uzingatiwe pamoja na mikakati mbalimbali ya kuzuia msambao wa korona na wale watakaohudhuria sherehe hizo uwanjani.
The invitation is here is by card, and if you do not have either a red card, a green card, or a blue card, you are advised to stay at home and watch the proceedings of this important function from home.
Barabara mbalimbali zitafungwa ili kuwezesha viongozi wanaohudhuria kuwasili uwanjani pasipo msongamano mkubwa wa magari. Wakazi wa maeneo hayo wakiomba kuwa watulivu hadi pale sherehe za Mashujaa zitakapokamilika.
Because of the high traffic and the VIPs that are going to attend these celebrations, it must be controlled, it must have some discipline. So we want to ask the public and the wananchi and the travelers that we will be able to disturb you a bit.
Bila shaka kuwepo kwa sherehe za Mashujaa Kirinyaga imekuwa hali ya mgeni njoo mwenyeji apone kwa kaunti hiyo. Barabara mbalimbali zikikarabatiwa ikiwemo uwanja wa Wang'uru pamoja na matarajio ya mapato makubwa kutokana na biashara itakayoendelezwa hiyo kesho.
Out of this activity of Mashujaa Day, Kirinyaga County was not having a stadium. Now, because of this activity, we have been able, the government has been able to put up a modern international stadium, which we are going to use during the celebration. That is Wang'uru International Stadium.
Every preparation is in place. You have gone around this town. The roads that the national government was meant to rehabilitate.
So the county is going to be left with a big stadium, and also we have also been able to rehabilitate several roads across the Wang'uru, Mini Kerugoya. We have also been able to upgrade Wang'uru airstrip, which is going to be put up, almost become a commercial airstrip.
Kibicho amethibitisha kuwa hali ya usalama imeimarishwa na kwamba sherehe za Mashujaa zitanoga na kukamilika pasipo tashwishi yoyote. Naam, bila shaka mtazamaji, tutakuwepo kukupeperushia sherehe hizo moja kwa moja. Kwa hivyo tegea runinga ya KAK pindi tu hafla hiyo itakapoanza. Sasa Rais wa taifa la Malawi Lazarus Chakwera amewasili nchini Kenya kwa ziara rasmi ya siku 3. Chakwera ambaye ameandamana na mkewe Bi Monica Chakwera atakuwa mgeni wa heshima katika sherehe za mwaka huu za Mashujaa hapo kesho zitakazoandaliwa katika uwanja wa Wang'uru, kaunti ya Kirinyaga. Hatimaye siku ya Alhamisi wiki hii, Rais Chakwera na mkewe watapokewa rasmi katika ikulu ya Nairobi na Rais Uhuru Kenyatta na mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta. 11 dakika mtazamaji tangu tuanze taarifa hizi. Hebu zungumza nasi kwenye kurasa yetu ya Facebook ikiwa ni KirkTv Kenya, tueleze unatazama ukiwa maeneo gani. Tutakwenda mapumziko mafupi, usiende mbali manake tutarejea na mengi zaidi.
Great people on earth today are the people who pray. Not those who talk about prayer or those who explain about prayer, but those who take time and pray.
God answers prayers. Why? Because he hears. His ear is not deaf, so he hears our prayers.
Men and women who go before God, we should be men and women of godly standards.
Sure.
So we abide. So that we keep tapping from the source.
And as we pray, it is important to tell God that your will be done in this prayer that I'm praying, or about this prayer that item that I'm praying about. Not as I will, yes, this is my will, but let your will be done.
In these changing times and seasons of uncertainty, whom do you look up to?
God keeps his part. Come rain, come sunshine. God is still committed.
From one generation to another, and it's not like shifting shadows that he will change. But
Join Reverend Elizabeth Kimani and Henry Kaira every Wednesday from 8 to 9 p.m. live on KirkTV for Call Unto Me.
2021, he's still the same God and he has not changed.
When the law is broken,
hatuwezi kunyamaza.
The quest for justice is on course.
Stop killing us!
The Constitution is the mother of all.
I'm ready to fight for justice.
Open the door. Open and jail me also.
When there is a conflict, all eyes turn on the law.
I'll challenge the National Land Commission kuja hapa site.
This tall building belonged to the family. He changed almost everything.
Wakamatwe na waletwe mara moja kotini.
The oppressed want justice. The accused want justice.
Bwana wangu, baba ya mtoto wangu anafanya harusi.
Tuliachana 1996 na mimi kwa Attorney General sijafanya sivyo, sikuwa nimekata.
On Know Your Laws, we educate you on matters to do with law, justice and legal affairs.
Once an adoption order is given, that child becomes your child. It is not reversible.
Join me as we break down on the complex and simple laws.
If someone who sold that particular property to you was not the genuine owner, that transaction can be said to be a fraudulent transaction.
The application of the law doesn't select the rich or the poor. All want to unlearn and learn new laws.
Wakenya ni wapenda kazi na kila siku wako mbioni kuchapa kazi. Kipindi cha Kazi na Mali ni rafiki, swahiba na kipenzi cha wachapakazi wote. Si jua kali tu. Kilimo shambani.
Kusema kweli, nguruwe ni wazuri.
Madini ya protein kwa huyu snail iko juu sana.
Biashara sokoni, wajasiriamali wa aina zote, sanaa, wasanii.
Guess what? It is business.
Tunatembea nawe kila hatua ya uvumbuzi na ubunifu wako ili kujikimu na kukimu uchumi wa taifa. Kazi na Mali, sisi ndisi, KirkTV, hapa ndipo.
If we were to express our faith in the workplace, even in our offices, I don't think we'd be dealing with the issues that our country is dealing right now.
In every situation, there's a silver lining.
If I'm a Christian professional, will I be engaged in corruption or in tribalism or some of these other national vices we have in the workplace?
How do we get back to the original design as God intended it to be?
We inspire.
The cross unites, these other traditions divide.
The God of hope fills us with joy and peace so that we overflow with hope.
Encourage resilience.
When you see like, huh, what? It's like when an accident is coming to happen and you're seeing yourself dead. You get to a point where you say, no, but God is there. And you know, he puts a stop.
And instill hope that anchors the soul.
We know that God
Intends that we have life and have it in abundance.
Don't miss Rays of Hope Mondays at 8 p.m. only on KirkTV.
Without health, life is not life. As human beings, we need complete mental, physical, and social well-being, not just the absence of disease. Regardless of what disease, condition, health system status, or information gap, we are here not just to convey or state, but to explain and break it down in the most basic way, for your health is key and it matters. Every Monday from 7:30 p.m., I will help you find out how to look after your health, live healthier for longer, and be in total control of your health.
Power is sweet.
It's very, very difficult for you to find a regular person, yani msee wa mtaa amepatiwa such a position.
We saw the scandal at Kenya Power. We saw the scandal at the Treasury, at Orkimware Dam. Are those people youth?
They united together because of their own businesses.
Power tends to corrupt, and absolute powers corrupts absolutely.
In our Africa culture, when you have food in the mouth, you don't speak. Are they eating? That's why the issue of impeachment the president stopped.
This is Power Brief, where we major on politics.
Pastor should not be seen leading a demonstration in the streets. We never saw the elders that came before us doing those things.
Power Brief is now bigger and better. Every Thursday from 8 p.m. to 9 p.m. Join Cornelius Omuse, Edgar Kosgei, Edwin Kegoli, and a team of experienced political and governance analysts for powerful discussions on politics, governance and economy, only on KirkTV.
Naam, karibu tena mtazamaji. Sasa serikali ya kaunti ya Nyeri inalenga kuwachanja wakazi 50% katika juhudi za kupambana na maambukizi ya korona ifikapo mwezi Disemba mwaka huu. Kwa ushirikiano na chuo kikuu cha Maryland pamoja na shirika la Amref Kenya, kaunti ya Nyeri itaendeleza shughuli ya kutoa chanjo kwa wakazi maeneo mbalimbali hiyo kesho. Kauli mbiu ya shughuli hiyo nzima ikiwa pata chanjo kuwa shujaa. Akihutubia wanahabari, gavana kaunti hiyo Mutahi Kahiga ameweka wazi kuwa kufikia sasa kaunti hiyo imerekodi maambukizi 4280 ya korona, watu 304 wakiaga kutokana na ugonjwa huo tangu kuripotiwa kwa korona nchini.
Why? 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 So what? It is true. I mean, why would you? The county government has adopted various strategies aimed at increasing vaccination coverage from the current to reaching 50% of our target population. This is around 218,000 by December 2021. This will be achieved through implementation of an ambitious Nyeri County COVID-19 vaccination macro plan that outlines strategies aimed at achieving this target. And in the spirit of Mashujaa Day celebration, the county government of Nyeri, in partnership with Amref Health Africa and University of Maryland, has planned a mass vaccination exercise during Mashujaa Day in the following areas aimed at improving coverage. I say this so that all of us get it very, very clear that the sites I'm going to read will be open over Mashujaa Day, and we will expect our people to troop there. In Nyeri Central Sub-County, we will have 7 new sites. This will be the Lower Matatu stage, to include clients within Mudavadi Market, Soko Mjinga, Gakere, and the surroundings.
Na mtazamaji tu kwa jumla, chini ya saa 24 maambukizi mapya yaliyoripotiwa humu nchini ni 125. Hii ni kutoka kwenye sampuli ya idadi ya 5372. Sasa idadi hii mpya ikifikisha jumla ya maambukizi kuripotiwa humu nchini kufikia 252,199. Ila kwa taarifa njema ni kwamba watu 230 walipona kutokana na ugonjwa huu wa corona. Idadi hii sasa ikijumlisha idadi waliopona nchini tangu kutangazwa kwa virusi hivi nchini kufikia 245,577. Vilevile, kwa taarifa ya kusikitisha ni kwamba tumepoteza watu 9 kwa virusi hivi, huku sasa jumla walioaga nchini ikifikia watu 5233. Na mtazamaji, hebu turejelee taarifa ya hapo awali ya kwamba kinara wa ODM Raila Odinga amekamilisha ziara yake ya siku mbili katika ukanda wa mashariki eneo la Mlima Kenya. Akilipigia debe azimio lake la umoja, Odinga amekariri ahadi zake za kuyabadili maisha wa Kenya kwa kuyashughulikia mahitaji yao. Vincent Kerosi na taarifa hiyo kwa kina.
Siku ya pili ya kinara wa ODM Raila Odinga mashariki ya Mlima Kenya. Odinga akianza ziara yake mapema ya leo katika eneo la Kareri, baadaye akatua eneo maarufu la Nkubu na kikosi chake akipuliza tarumbeta za Azimio la Umoja.
Kumepambauka, kumekucha, twende kazi. The third liberation of Kenya has started. The third and final liberation of Kenya.
Raila na msafara wake ubavuni akiwa na magavana Kiraitu Murungi wa Meru na Nderitu Muriithi wa Laikipia alivuka mpaka na kutandawa katika kaunti ya Tharaka Nithi ambapo alimpokea kikosini gavana kaunti hiyo Muthomi Njuki na wageni wengine. Muthomi ambaye ametangaza kwamba bado hajaamua atakayemuunga mkono katika kinyang'anyiro cha urais.
Ikifika siku ya kuamua, hao wangwana wataamua nani watachagua, na pale wataniambia nifuate, hapo nitafuata.
Katika chuo cha Chuka, Raila alichukua fursa kuwaunganisha gavana Kiraitu Murungi na waziri wa kilimo Peter Munya ambao tofauti zao za kisiasa zilikuwa zimesababisha uadui. Tendo hili likuwafurahisha wananchi.
Comrade Power
Akiwahutubia wananchi kwenye vituo mbalimbali aliposimama, Raila ameshikilia kwamba atatimiza ahadi zake zote kwa Wakenya, ikiwemo ile ya mgao wa shilingi 6,000 kwa kila jamii chochole nchini kila mwezi.
will get a cash transfer of 6,000 shillings every month from the government.
Ziara yake ya siku mbili katika eneo hilo imekuwa ya kufana na si siri kwamba itampa imani kinara huyo wa ODM kuwa atapata angaa mgao zaidi wa kura kutoka eneo hilo ambalo wengi wanalitaja kuwa ngome ya naibu rais William Ruto. Hapo kesho Raila anatarajiwa kujiunga na Wakenya wengine katika sherehe za mashujaa zitakazoandaliwa kaunti ya Kirinyaga.
Kutoka huko mtazamaji, hebu sasa tuvuke hadi kaunti ya Kilifi ambapo hali ya mshike mshike inatarajiwa kutokea katika shule ya upili ya Menihat, eneo bunge la Kilifi Kaskazini, kufuatia matokeo duni yaliyorekodiwa na shule hiyo katika mtihani wa kitaifa na kuondolewa kwa mpango wa chakula cha mchana. Cornelia Somuse anaarifu zaidi kuhusu hali hiyo.
Anasema nenda. Sasa anakuwa kama askari watu, sasa anakuwa na uchungu. Tunaona watu wengine hawaji kwa sababu wa ile mambo yake wanasikia uchungu.
Wazazi na wanafunzi katika shule hiyo wanamtaka mwenyekiti wa bodi ya usimamizi, mwalimu mkuu na naibu wake kuondolewa kwa madai kwamba wameangamiza shule hiyo.
Watoto hawasomi vizuri kwa sababu nitasema watoto hawasomi vizuri kwa nini? Mtoto yule ataingia shule asubuhi, ikifika saa 4 amefukuzwa, ameenda nyumbani, aje atafute pesa kwa mzazi.
Katika mkutano uliokumbwa na vurugu hapo jana, wazazi wa shule hiyo walimnyoshea kidole mwalimu mkuu na naibu wake kwa matokeo duni.
Then hata nasikia vibaya kwa sababu nilikatiza yeye kuambia board members venye tumewapea concern wakijibu, kila mtu anakuja na brand yake venye aliingia hapa.
Bodi ya usimamizi ikiongozwa na mwenyekiti Christine Karani imelaumu kile walichotaja kama ukosefu wa nidhamu ambao wanasema umechangiwa na wazazi hao.
Naangalia board peke yake, lakini board haiwezi kufanya kazi bila mzazi. Kukiwa kumekoseka hiki, huta expect board iperform kulingana na ile Standard inayotakikana. Kwa hivyo hayo ni malalamishi yao na ni haki yao, lakini nafikiria kuna nafasi ya kupeana nafasi tena.
Wanafunzi walikubaliwa kuongea kwa madharau kuhusu walimu wao huku wazazi wao wakiwashangilia.
Ni kwamba hata wakati akisitisha hii food program, walimu wake hakukaa nao, principal, wazazi hakukaa na sisi, na watoto hawakuwajulisha. Ni vitu amekaa nyumbani kwake na akapanga na akavipitisha na akavitangaza kwa shule, ndio vikaleta makelele.
Juhudi za walimu kujieleza hazikufua dafu kwa sababu wazazi na wanao waliwazomea vikali. Baadhi ya wanafunzi walikiri kwamba baadhi ya walimu walikuwa wakionyesha nia ya kutaka uhusiano wa kimapenzi nao. Baadhi ya wafanyakazi waliozungumza na wanahabari wamelalama kwamba hawajalipwa kwa muda, huku wakisema kwamba kuna ushahidi wa matumizi mabaya ya fedha katika shule hiyo. Cornelius Somuse, Mwale wa Kirk.
Na mzalishaji wa taarifa za leo Winnie Jepkoech ananiambia ni kuarifa kwamba shujaa, iwapo utakuwa shujaa, ni uweze kujitokeza na kujisajili. Iwapo kama wewe si mpiga kura, jitokeze, jisajili uwe mpiga kura. Vile vile jitokeze upokee chanjo ya COVID-19, maana ndio njia pekee utakayoweza kulishinda janga hili. Ila mimi nasema shujaa wangu siku zote ni wewe, shabiki mkubwa wa runinga Kirk, ambao pasipo wewe sisi basi hatungekuwepo. Shukrani za dhati kwa kutangamana nasi hadi kufikia sasa hivi. Jina langu ni Faith Kaulu, Fresha Wanjiku amekuwa mfasiri lugha ishara. Lala unono.